Hapa. Haya, tusogee mbele kwanza, tu face off kabla tuanze mazungumzo. Tuangaliane, mko tayari kupambana siku ya kesho? Malawi versus Dar es Salaam. Haya, Mfaume acheki na mtu. Anataka kuua mtu sasa hivi. Asante sana, nyanyua mikono juu. Pambano lipo, makofi mengi sana kwao. Turudi nyuma kidogo kwenye kimvuli. Mtu asije akasema ametoka ngeli nini malingelenge kwa sababu kwa hamna nani. Sawa. Tunaanza shughuli. My friend all the way from Malawi, Mr. Kudakwache Band. First of all, welcome to Tanzania. And what do you have to say about Tanzania and your opponent, Mr. Mfaume Mfaume? You can speak any language. I understand all the languages in the world.
Okay, I am film the supporter. I give him the morale. She's a good. Don't miss the fight. You come, I show you the good fight. Nend kuda Mfaume Mfaume. Iweyo tomorrow, I destroy you. Umeshika pabaya.
Mapafu ya mbwa umeambiwa umeshika pabaya. Anaona hata usema umegusa pabaya, lakini ndio umeshika pabaya. Alafu maneno mengi aliyosema sema wewe mtoto mdogo tu. Kwanza ngumi huwezi, ndio kasema.
E bwana, mambo vipi? Najua mmenimisi muda mrefu sana, na sio mimi tu, yani kurudi kwangu mimi, kurudi kwa Azam, ina maana burudani ni ile ile, yani Mfaume kama Azam TV tu, burudani kwa wote. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba nimefanya maandalizi ya kutosha na nipo serious kweli. Takriban zaidi ya miaka 2 na au 3 nilikuwa nje ya ring, lakini Azam amerudi na Mfaume nimerudi. Huyu ameongea Kiswahili kwamba nimeshika pabaya. Kesho atanitafsiria nyimbo ya msanii mpya, jina kidogo limenitoka, I love si doneto si toneto. Nini kwa Kiswahili maana yake?
Hakutafsiria. He's saying tomorrow is going to beat you until you become a translator of the latest song in Dar es Salaam that says I love you. And you say to him in Swahili what I love you means. That's what he said.
He's talking impossible. I beat him. She can do. I can beat it.
Ameongea kichangani lakini kwa juu juu kasema unaloongea wewe ni sawa sana movie ile ya Tom Cruise Mission Impossible.
Yaani kwanza mimi nimwambie kitu kimoja. Umeona watu wote hawa? Umeona ile jua lilivyokuwa kali? Wewe unafikiri mimi nitakuchekea kesho? Jua lilivyokuwa kali.
Ameelewa.
Alafu tumetoka mbali. Kuna wanangu hapa wanaendesha mapikipiki, wengine nimewaona bahati mbaya wamechubuka chubuka, wameumia. Unajua mimi nawalipa nini? Ah, mimi sio pata senti. Ila kipigo cha kesho.
Hatari sana. I think you understood what he said, eh? He said all these people, he's in debt to beat you, only to beat you.
Okay, the people, she's not playing boxing there. This is the supporter. Mling is you and me. You can you see my hand, you can talk you.
Kwa kifupi anasema hao wote wanaishia nje ya ulingo, ulingoni mtakuwa mtu mbili, wewe na yeye, na wa kwanza kuomba po atakuwa wewe.
Eh bwana, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Huyu jana kaniita she. Hata kama kweli sijaenda elimu ya juu nisijue she maana yake nini.
Ukweli?
Ina maana akatutukana sisi kama wanawake, au sio? Mimi niwaombe kitu kimoja hapa tulipokuja kupima, tukizunguka tu upande wa pili ndio sehemu ambayo.